Tunaanzia hapa. Hapa ni kwa ajili ya display, utaona
Mimi
vyenu ambavyo mnavyo. Yes. Sio tu ambavyo tunavyo, vingine havipo, ila tunategemea kuwa navyo.
Ah.
Yes.
Ni display ya vitu ambavyo ni plan.
Na hiyo matrix ni yenu?
Ya Matrix ni yetu, ndio tunategemea pia kuwa nayo.
Ah.
Ingia ingia moja. Labda ningeanza na hapa.
Mm.
Jina la kampuni kwanza inaitwa Ocean Cachet Company Limited, lakini jina la kinywaji ni Status Premium Vodka. Kwa hiyo unaweza ukawa tu unajua ni kinywaji, hujui jina la kampuni, lakini jina la kampuni ni Ocean Cachet.
Ocean Carpet.
Haya, tuna product line za aina tano, lakini hii ni cherry na hii ni strawberry. Hizo tunategemea tutaziingiza, lakini kwa sasa hivi hazipo, ila kwa sababu kiwanda kinachoproduce ni hicho hicho, huwa wanatutumia sample.
Okay. Mm.
Sawa.
Kwa zilizopo hapa ni sample, matarajio yetu kwamba tunaweza tukaja tunaweka kidogo kidogo.
Zisindikize
Kama tulianza na nne, tumeongeza tano pineapple imekubalika, tunaweza tukaongeza tena nyingine.
Eh.
Nyingine.
Apart from that we have Matrix. Haitofautiani sana, ila tu in term of bottle na rangi labda. Ile pale ni Matrix cherry ya kwanza, inayofuatia Matrix pineapple.
Mm. Mm. Mm.
Ile pineapple it's white in color, lakini ukiona Status ni pineapple na yenyewe, lakini hii unaona kabisa ina rangi ya pineapple.
Mm. Eh.
Pineapple.
Kwa hiyo huo ndio tofauti wake mkubwa. Alafu kuna Matrix apple sawa sana ile pale Status apple, alafu kuna Matrix chocolate.
Apple.
Sasa Matrix chocolate ni white, tofauti na Status chocolate.
Yeah.
Status.
Yeah, ni hizo pia tu aina nne.
Mhm. Na ladha ni tofauti tofauti kulingana na
Yes, ni tofauti tofauti. Kama ya apple, ukinywa ya apple una taste kabisa ile naturality ya apple. Sana sana green apple, sio ile reddish.
mm.
Okay.
Na the same as chocolate, ukinywa una feel ile flavor, this is chocolate.
Mm. Yeah.
Yes.
Kwa hiyo hapo pombe zote ni sawa, lakini flavor ndo tofauti.
Yes, ni sawa in term of quantity. Kama hii hapa ni mils 700. Kwa hiyo zote hizi ni mils 700.
Sawa. Kwa hiyo dada, kwa mfano mteja ametumia hicho kinywaji kazidiwa, kalewa, sawa.
Lakini
Ni kitu gani ambacho yani anaweza akatumia kuikata ile pombe kwa pombe nyingine?
Unaweza ukanywa maji, unaweza ukanywa Red Bull kama ambavyo watu wanakunywa vikatishi pombe kwenye pombe nyingine. Lakini mengi zaidi tutayapata tukiwa kwenye training.
Ah, inakuwa the same.
Hapa tu kwa sababu ya display hatuwezi kuparuka.
Oh, okay, sawa.
Okay.
Tunaweza tukaenda
Samahani, kabla hatujaendelea mbele, nataka kujua kama alcohol zake yote ni same same.
sasa, hiyo tutazijua kwenye tunapoenda kupata training. Tutapewa na sample hapa, tutakuwa nazo mezani, utaona ina alcohol ngapi, zinatofautiana.
Kwa hiyo matrix yenyewe unachanganya na nini?
Matrix inategemea kama ni ya apple, yani most of the flavored drinks huchanganyi na chochote, labda utaweka ice, yani ni ziko sweet in such a way huwezi kuweka kitu kingine.
Ah, okay. Oh, ni sweet.
Yes, kama chocolate ni sweet, ukija ukitest kama kuna watakaopendelea kutest.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Lakini kwa Matrix hatuwezi kutest kwa sababu ziko tu za display, hazipo sokoni bado.
Haziko bado. Sawa.
Haya, karibuni pia tuna display ya pili hapa. Hizi ni ofisi. Hii ya kwanza ni ofisi ya Head of Sales and Marketing. Hii ya pili ni ofisi ya graphics design. Alafu hii hapa ya tatu ni administrator office. Hii ya nne hapa ni meeting room.
Ah, meeting.
Yes. Another display.
Wow.
Sasa ile ya kwanza ilikuwa inaonyesha jina la kampuni Ocean Cachet, lakini hii ya pili inaonyesha Jina la kinywaji.
Kinywaji.
Kwa hiyo pale tuliona katika ambazo ziko sokoni tuliona ziko mbili, chocolate na pineapple, lakini tuna Status Original, tuna Status Chiron na Status Prestige. Kwa hiyo ziko tano ambazo ziko sokoni.
Ah.
Ziko za mils 700 ujazo kama huu, lakini ziko za mils 500. Na tutajua kipi kiko sokoni, kipi hakipo, tutajua pia kwenye training. Lakini kwa display ni hizi hapa. Na tutakapoenda kwenye training tutabeba some bottles, mtaona ipi ni ujazo 500, ipi na volume kubwa, ipi ndogo.
Sawa. Haya, hizi zote ziko sokoni.
Hizi tano.
Hizo tano.
Tano zote ziko sokoni. Haya, sasa tunaelekea sehemu yetu ya meeting.
Oh. Sasa.
Yeah.
Yes.
Hii ni kwa ajili ya nyumba kwa ajili
Oh, okay.
Yeah.
Naenda kumpokea.
Okay.
Mbona sura ya masikitiko? Ukipigwa kamera weka pause.
Niambie mbona naona waoshaji kacha. Na huyu pia atajitambulisha, alafu nitaomba kila mmoja atajitambulisha kwa ajili ya kufahamiana.
Karibuni sana.
Asante.
Mimi naitwa Priska Alfred Kabunga, ni administrative officer.
Madam.
Kwa majina naitwa Linda Deusi, ni CEO wa Madam Linda Promoters na ni mwandaaji wa shindano la Miss Bar.
Hi, kwa majina naitwa Kudra Rajab, ni stylist wao. Kudra Rajab ni stylist wao, lakini ndio mentor wao kwenye project nzima hii hapa. Yes.
Hello.
Hi.
Hi. Kwa majina naitwa Shakila Sumani, ni mshiriki wa Miss Bar 2021, nafanya kazi Yellow Park Mbezi. Karibu. Asante.
Habari. Salama. Naitwa Hawa Mrisho, nafanya kazi Kabuweni, ni mshiriki wa Miss Bar ambaye napenda
Karibu.
Hi, kwa majina naitwa Neema John, nafanya kazi CUS Bar, namba yangu ya usaili namba 6.
Habari, kwa majina naitwa Helen Lina, ni mshiriki wa Miss Bar, nafanya kazi New Escort, namba yangu ya ushiriki namba 5.
Karibu.
Asante.
Kazi Mikasa Lounge, ni mshiriki wa Miss Bar 2021, namba yangu ya ushiriki ni 300.
Hi, kwa majina naitwa Sister Erasto, ni mshiriki wa Miss Bar 2021, nafanya kazi Mwezi Bar, namba yangu ushiriki namba 2.
Hi.
Habari, kwa majina naitwa Fatuma Hassani, ni mshiriki wa Miss Bar 2021, nafanya kazi Mzalendo Pub, namba yangu ya ushiriki namba 1.
Salama.
Karibuni sana. You have to feel free.
Thank you.
Tunaanza meeting yetu. Kuna swali unauliza, kuna sehemu hujaelewa unauliza, ili ukiuliza si kwamba hujui kitu, ili ni kupata uelewa zaidi. Sawa. Kwanza kabisa ningeanza na company profile. Yaani sisi ni kina nani, tunafanya nini, ndio tunavijua hapa. Kama nilivyosema awali, jina la kampuni inaitwa Oceanic Hatchet Company Limited. Motto wa jina la kampuni is we think blue, we save green. Sisi kampuni yetu ina rangi mbili, ina blue na green. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaviconsider sana, ndio maana imeitwa Oceanic. Are we together?
Oh.
Okay. Kitu cha pili, sisi ni kampuni ambayo imesajiliwa, ina namba ya usajili, ina TIN number, tumefuata procedure zote. Mpaka tumefika hapa, usingeweza kufanya kazi na watu ambao kisheria hawafahamiki. Kwa hiyo ni kampuni ambayo imesajiliwa, usiogope kufanya biashara na sisi kwa namna yoyote.
Asante.
Okay, apart from that, kila kampuni naona ina vision na mission. Sijui mnaelewa. Sisi vision yetu is to sell the best quality product kutokana na brand yetu. And apart from that, our samahani kidogo.
Okay.
Okay.
Our vision is to make each of our brand product to be the overwhelming first choice in the market, serves toward targeted customers. Hii inaitwa Status Premium Vodka. Neno premium ina uzito wake, tena uzito mkubwa sana. It's not for everyone, it's for the premium people, for the premium class.
Yeah.
Not everyone can afford to purchase this one. So na sisi tuna our targeted customers is from medium to higher income earners. We aim even at lower income earners, lakini in such a way which is different.
Okay.
A low income earner hawezi kununua hii chupa yote. Wapo ambao wanaweza, lakini at a certain level wapo ambao hawawezi.
Yeah.
Wasioweza tunawapata kwa njia ya kuwauzia kwa shots.
Okay.
Ya hapo ndo wanaweza kuafford.
Wanaweza kuafford.
Lakini apart from that, medium to high income earners watanunua kwa chupa nzima. Na ndio maana ili kuwakusudia kuwalenga wote tumeweka kuna atakayenunua kwa shot, kwa chupa hii either mils 500 au mils 700.
Mm.
And hiyo ni vision. We have mission. Our mission is to provide the highest quality of customer service delivered with the sense of warmth, friendliness, individual pride and company spirit. Kwa hiyo we are aiming at providing a good customer service. Ukifanya customer service nzuri, mtu atarudi zaidi ya mara moja.
Yeah.
Tofauti na hapo huwezi kuona mtu amerudi. Hata kama ana pesa zake, ukumpa tu huduma nzuri, hawezi kurudi.
Mm.
Apart from that, jina la kampuni linabeba vitu vingi. Hatufanyi tu sales ya Status. Tunafanya multitask. Lakini kwa sasa kwa sababu tumekuja kwenye Status, tutafahamishana kuhusu Status.
Mm.
Yeah.
Okay. Kwa upande wa kuna kitu kinaitwa KYP, Know Your Product. Mara nyingi unapokwenda kufanya mauzo lazima ujue unadili na kitu cha aina gani. Inabidi yani ujue namna ya kukiuza kitu chako sokoni.
Mm.
Ili ujue, maana yake inabidi ujue product yako iko vipi. Katika Know Your Product kuna vitu vya kuzingatia ili uuze. Get to know your product or service. Cha kwanza unatakiwa kujua hii ni nini, iko kwenye kundi gani la pombe, maana pombe ziko aina nyingi sana.
Mm.
Hii ni vodka. Unatakiwa kujua brand name. Inaitwaje? Inaitwa Status. Kwa hiyo ni Status Premium Vodka. Mtu asije akaja akakwambia nahitaji, maybe anasema nahitaji whisky, ukamwambia hii hapa. No, unatakiwa kumwambia ukweli mteja wako.
Hii ni vodka.
Hii ni vodka, sio whisky. Japokuwa whisky nyingi zina rangi ya aina hii.
Mm.
Kwa hiyo you have to specify kwamba hii ni vodka, sio whisky.
Mm.
Unampa tena full name. Hii ni Status Vodka, hii ni chocolate flavored.
Mm.
Unaielezea hiyo product na nini?
Yes, unaidescribe yenyewe. Let's say hii hapa ni Status Chocolate, ni mils 500, imetengenezwa kwa kahawa halisia na vanilla. Kwa hiyo when it comes to taste ndo from where mtu anajua, aha, ameniambia hii ni chocolate, lakini mbona nyeupe?
Mm.
Unakuta brand X inaitwa hii ni kinywaji fulani, lakini anakwambia ina flavor ya chocolate, lakini in term of color it's white.
Yeah.
Where it comes about uniqueness, we are unique. Tumesema hii ni Status Chocolate na kweli inaonekana ina maji ya rangi ya chocolate.
Chocolate.
That is the point of uniqueness. It's on how you describe your product.
Ah. Mm.
Kwa hiyo hii ni Status Chocolate 500 mils. Lakini pia kuna 700 mils yake ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo kuna mama na mwanaye hapa.
Wow.
You can't afford this one, una buy hii. If huwezi hii utakunywa kwa shot.
Yeah.
Mm.
Okay.
Kitu kingine, kama unafanya sales sehemu, unaweza ukawa katika hiyo katika kipengele cha know your product. Vitu vya kuzingatia ndio hiyo ya kwanza, brand name. Kuna cha pili, if you have catalog or brochures, unawapa vipeperushi.
Mm.
Unampa mtu vipeperushi.
Mm.
Vipeperushi vingi mara nyingi vinakuwa vime contain details zina describe product yako iko na nini na nini na kila kitu.
Yeah.
Alafu kuna online forum. Unaweza ukauza either iwe physical au ukafanya biashara online. We have our Instagram account, we have our website, tuko na YouTube channel.
Mm.
Kwa hiyo you can even get us in whatever the means in online forum.
Mm.
Apart from that, we have feedback from customers. Sana sana watu wanaopata feedback sio mimi, ni nyie. Kwa sababu most of them wanapokunywa kule ndio wanawaambia. Kama kuna mtu kashawahi kuuza Status atasema unamhudumia leo, amependa, kesho akija anakutafuta kwenye outlet yako.
Yeah.
Mm.
Bwana, kuna dada wa Status nilimuona hapa, namtaka yule yule.
Mm.
Kuna baadhi ya wateja akikuta haupo anaondoka, anaenda kutafuta Status sehemu nyingine. It is either hajakukuta wewe ambaye umemhudumia vizuri, au wewe haupo, amekuta kinywaji lakini alitaka service kutoka kwako,
Mm.
Mm.
Yeah.
anaondoka. Na ndio watu wanaotumia pombe wako hivyo.
Mm.
Another thing is trade and industry publication. You have to announce. You have to be, yani people in the public have to be aware about you. Publication. Nyie mmefika hapa kwa sababu tumejulikana.
Yes.
Yes.
Without that you couldn't be here. Another thing is internal sales records. Na ndio maana tuna dada hapa, huyu ana keep records zote za mauzo yanayofanyika.
Mm.
And another thing, to visit manufacturer. Here sisi in Tanzania we are just an agents. We are not the manufacturer. These ones are imported from Ukraine.
Oh, Ukraine.
Ukraine.
Yes. Kwa hiyo sisi we are agents in Tanzania.
Mm-hmm.
Manufacturer yuko Ukraine, Zolotonosha.
Ukraine.
Then to conduct sales training programs like this one. Umekuja hapa nakupa training, nakwambia hiki kina nini, hiki kina nini. Then you have to know the competitors' information.
Mm.
Mimi by nature my competitor ni pombe kali zote. Lakini by market my competitors ni vodka tu.
Yeah.
Sijui tunaelewana. Kwa hiyo wa kwanza zaidi ninayeshindana naye ni vodka mwenzangu.
Tunaelewana. Yeah.
Wa pili ni pombe kali yoyote, awe whisky, awe cognac, awe spirits and whatever the case.
Mm. Mm.
Kwa competitor wangu wa kwanza, ikiingia tu kinywaji fulani sokoni, natakiwa kujua ameingia, ana character gani, napambana naye vipi. Are we together?
Yeah.
Yes.
Yeah? Then in providing service you have to be honest about the shortcoming. Kuna mtu atakuja atakwambia hiki kibovu tu, hamna kitu hapa.
Mm.
Hautakiwi kupanic, una relax. Kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho anakitoa. Tuna mawazo tofauti tofauti.
Mm-hmm. Yeah.
So you have to be aware about the shortcoming. Mtu akikwambia hiki sio sawa, unajaribu unamuelezea kwa jitihada zako. Lakini kama ataona yeye Akimfai ni sawa, kwa sababu kila mtu anatakiwa kuchagua kinachomfaa.
Mm-hmm.
Lakini uwe aware kwamba hapa lazima nitapata shortcoming. Then you have to know the benefits. Faida ya kwanza ambayo sisi tunayo, kwanza tuna upekee. Nakwambia hii ni pineapple flavored. Unaona kabisa hata humu ndani maji yake ni ya pineapple.
Yes.
Huu ni upekee wa kwanza tuliotengeneza sisi kama sisi. Lakini pia kinywaji chetu hakina hangover.
Wow.
Kwa ambao washawahi kunywa, ukinywa Status Premium Vodka, umekunywa chocolate, maybe umemix na tonic, umemix na coca au ukaweka tu ice, umekunywa kinywaji chako mwanzo mpaka mwisho, hujachanganya na kinywaji kingine. Hujachanganywa na brand A na brand B wala C. Unaamka fresh asubuhi, unaweza ukala makande, ukala maandazi, haina shida. Kingine kizuri zaidi kuhusu kinywaji chetu, ukinywa hapa wewe unaongea na mtu wa pili asikie harufu.
Oh.
Hiki tutakishuhudia hapa hapa, kila mtu atatest na utakuwa na good conversation na mwenzako. Hatuna harufu mbaya. Kuna baadhi ya vinywaji ukinywa mtu hataki kuongea na wewe. Sisi na sio product moja zote hizi. Iwe Status Shironi, Prestige, ukinywa haumkeri mwenzako. Na ndio maana tunaita premium. Kitu kingine, yeah, I think ndio hizo benefits za kuwa na Status Vodka. Kingine, if katika KYP, if kinywaji hapa nikiwa na mdada, let's say nishawahi kuwa na dada KUH anauza Status peke yake, nakuja unampa training ili aweze kuuza. Kama akijui, mteja akija anamwambiaje?
Yeah.
Kitu kingine utawafanya customers wa meet their satisfaction, yani mtu anaridhika. Umemwambia hii Status chocolate ukinywa haina harufu mbaya, haina hangover asubuhi, mtu amekunywa akawa satisfied, yani akaridhika na hii bidhaa, kesho yake atarudi. Kitu kingine kipo kwenye kuna checklist of your KYC. If you want to know your product, you have to know the business name. Wengi wetu hapa tulikuwa tunajua Status Premium Vodka, hatujui hata inatoka kampuni gani. Lakini kitu kingine cha kuzingatia, unatakiwa ujue inatoka kampuni gani. Business name, location, contact, hiyo biashara ina TIN number, ina business license, ina purchase, watu wake wana purchasing power yake ikoje sokoni, customers behavior. Na hapa ndo tuna, yani ikija kwenye kazi yenu ni kitu muhimu sana. Customers behavior nyingine za kwenye outlet zinakera. Usipokuwa mvumilivu, usipokuwa na busara, huwezi kumhudumia mteja. Kazi zetu zina changamoto kwa sababu tunafanya sehemu ya pombe. Mtu akishalewa inawezekana akili sio ya kwake.
Behavior zina change.
Yeah. Kwa hiyo you know your customers behavior. Unajua huyu akijaga hapa, yani akishakunywa hii tu unamkumbusha kuondoka. Na ukimkumbusha kama ushakuwa rafiki yake, hata hana shida, anainuka huyo ataondoka. Kwa hiyo wengi mnajua kabisa huyu mteja ni mteja wa hapa, mara nyingi anakujaga hapa. Atakunywa labda kiasi chake kadhaa, baada ya hapo ataondoka. Kwa hiyo you have to know the customers behavior and you have to maintain them whether they are good or bad. Lakini unatakiwa kuzimaintain hizo customers behavior. Then kitu kingine, customer engagement. How do you engage your customer? Sio tu mtu amekuja, kuna namna ya kuongea na mtu kwenye hizi kazi. Huwezi tu kumfuata mtu from nowhere, lazima uwe mpole, uwe umependeza, umbembeleze, akuelewe ndio anunue wewe unachomwambia. Lakini tofauti na hapo mtu hawezi.
Yes.
Na hisi kwa upande wa KYP, know your product and know your customers, tumemaliza. Sasa nataka ni describe hii product line moja moja. Hii tayari tushaongelea Status chocolate.
Chocolate.
Tuna Status pineapple. Kwanza, yes, tuna Status pineapple. Hii ni mils 700, lakini tunayo mils 500. Hii imetengenezwa na pure pineapple yenyewe. Yaani ndio maana hapa tutaongea, alafu tukianza jambo la kutest utakunywa utasema ya kweli hiki kitu ni pure pineapple. Hii ina alcohol 35.
Oh, ni premium.
Yes, ni premium. Both of them are premium.
Yeah, both are premium.
Premium.
Hii hapa pia ina alcohol 35. Hizi flavored zina 35. Kwa hiyo unapata kwa mils 500 kwa mils 700. Lakini pia tuna Status Chiron. Hii imetengenezwa na pure lime and honey. Kwa hiyo hapa ina asali asilia na pamoja na ndimu au limao pamoja na ionic water, yani yale maji ambayo yanakuwa na madini. Ukinywa hii pia, if you're a good tester, utasikia how somehow kwa wale ambao wanazoea kunywa pombe kali akaweka ndimu, here you get the flavor. Kwa hiyo you don't have to add any lime, yenyewe inajitosheleza.
Inakuwemo.
Kama unataka kunywa ya baridi utaongeza barafu. Unaipata kwa mils 700 kwa mils 500 ile pale. Yes. Another one, hii spirit yake volume yake ni 40. Kwa this one ambazo zina flavor zaidi ni 35, this one is white ina 40. Apart from that tuna mmea aina ya ginseng na green tea. Inapatikana kwenye mils 700 kwa 500. 500 yake ile pale. Alafu tuna Status Original. Hii pia hii ni pure vodka. Hakuna purification ya kitu chochote kingine. It's just pure, yani kwa wale ambao wamezoea pombe ambazo zina aina hii ya muonekano, this is pure. Hii imetengenezwa haijawa na concentration ya kitu chochote tofauti na ionic water na vitu vingine ambavyo wanatumia kuchanganyia. It's very good kwa ambao wanapenda vodka strong. It's very good. Ukinywa, yani kuna zile pombe unakunywa unakaza koo.
Kama mimi hapa.
Hii hapa haina shida. It's good.
Ndio kinywaji changu pendwa.
Original, eh?
Ya hiyo naipenda.
Karibu sana. Pia ina volume 40, inapatikana kwenye ujazo wa mils 700 kwa mils 500. Yeah, hizi ndio product line ambazo ziko sokoni. Which one is the best? Or which one is the leading? We have Status Chocolate, inakuwa followed by Status Pineapple, then inakuwa followed by Status Original, then we have Chiron and Prestige.
Na maduka mengi.
Unique to our product. Status hizi zote unazoziona hapa, whether 700 au 500, are 5 times filled, yani zimechujwa mara 5, filtration yake ni mara 5, ambayo kwenye vodka nyingine yoyote Tanzania upati filtration ya mara 5, ziko mara 3. Kwenye kila chupa wameandika kabisa 5 times filtered. Kwa hiyo filtration yake na concentration yake imefanyika mara 5. Ndio maana ukinywa upati yale makali ya kumeza, huamki na hangover, kwa sababu imechujwa mara 5. Go and search all other vodka. Ukija kuna vodka imechujwa mara 5 nakupa chupa moja ya mils 700.
Yeah.
Wherever you are, unaniambia Nasma, nimekuta kuna vodka huku imechujwa mara 5, iko Bombo hapa. Nakwambia niletee. Nasoma ingredients zake afu nakwambia okay, zawadi yako hiyo hapa. Sasa na nikaribishe maswali.
Kwa bodi. Kwa mfano mteja labda ametoka huko, unajua wateja wetu labda shangaa ametoka huko sehemu nyingine amekuja. Labda akatumia labda window restaurant. Kafika pale unamshawishi kutumia hiki kinywaji na akikubali, kina uwezo wa kumletea madhara akikitumia.
Hapana. Akileti madhara, let's say umekunywa kitu hiko ambacho umekisema, umekunywa brand A, unataka kunywa na Status. Status haina, yani haina shida kama utakunywa hii ni vodka, umekunywa na kitu kingine tofauti na vodka nyingine, tofauti na spirit nyingine. Umekunywa kama shot, haina shida na haileti madhara yoyote. Ila ukichanganya, let's say hii ni vodka ukanywa na vodka nyingine tofauti,
Kwenye maswali usitaje brand au brand kingine tafadhali.
hapo lazima itakuletea shida kwa namna moja au nyingine.
Usitaje jina la nyingine.
Okay, swali. Je, katika hii Status tunaweza tukatengeneza cocktail?
Yes, tunatengeneza cocktail ya flavor yoyote unayoitaka. Tena tuna best cocktails.
Next time tutawalika, tutakuwa na cocktail mixologist. Atatengeneza hapo, utatest na cocktail kabisa. Tena kwenye cocktail tuko vizuri kwa sababu niambie, mtu anataka cocktail ya chocolate.
Wow.
Unatumia hii Status chocolate kumtengenezea easy na inakuwa very sweet.
Easy.
Okay. Unakuta kwa mfano mteja mwingine unaweza ukamhudumia hii Status akamaliza chupa nzima. Yaani analewa kabisa, kesho akija anaikataa, anasema kwamba iko ni kali zaidi.
Inategemea, unajua wateja pia wana shida moja. Inategemea mteja alianza kunywa nini. Wengine wanachanganya, na kikawaida kiafya hizi pia zimeandikwa.
Wanachanganya.
Unatakiwa kunywa kwa kiasi. Hakuna pombe ambayo haijaandikwa iko kitu. Kwa hata sisi imeandikwa unakunywa kwa kiasi na hairuhusiwi chini ya umri wa miaka 18. Alikunywa kwa kiasi? Inawezekana hakunywa kwa kiasi, ndio maana imemsababishia kulewa sana.
Na je, mteja aliolewa tunamshauri ale nini ili arudi katika hali yake ya kawaida?
Okay.
Tushampa kilevi hichi.
Mtu anaweza akanywa, kwanza anatakiwa ale chakula vizuri. Ule vyakula, unajua pombe zinaendana na vyakula vikavu, sile mamchuzi mchuzi wali, unakula chakula kikavu, kuna limao, kuna watu wanaopenda kunywa vinywaji vingine tofauti ambavyo sio pombe, vinavyokata pombe. Kwa hiyo unaruhusiwa kunywa hiyo. Ndimu, maji ya ndimu, maji ya baridi inapunguza.
Haya, na kwa mfano tunaiona hii Status ina vodka. Je, tunataka tujue inazalishwa wapi? Hapa tumeona ina ofisi.
Uzalishaji wake manufacturer yuko Ukraine, Zolotonosha. Lakini kwa Tanzania sisi ni maagent. Kwa hiyo hapa uzalishaji huwezi kuuona. Sisi tunakuwa tuna depot, sehemu ambayo tunahifadhi ni stock zetu. Basi tofauti na hapo huwezi kupata manufacturer hapa. Yaani sisi hatuna kiwanda, sisi ni maagent wa Status Vodka Tanzania. Kwa manufacturer hayuko Tanzania. Na kuna hii ndio maana tunasema ni imported. Zinatokea kwenye nchi nyingine tofauti na hapa.
Okay. Haya, kuna swali nyingine. Tumeona kwamba nilivyosema kwamba Status ina chocolate ambao kama ilivyotengenezwa chocolate inatengenezwa na kahawa. Iko majani yake mfano kwa kuiona.
Yaani hii ina mchanganyiko wa vanilla na kahawa, ndio inakuletea hiyo flavor. Na unajua kabisa kahawa na vanilla vinatumika kutengeneza chocolate. Na ndio maana ukinywa hii una taste ile.
Chocolate.
Yes.
Okay. Na ile nyingine pale ni pineapple.
Okay, kwa hiyo
Tumeona kabisa ile ni pineapple. Je, kwa ajili gani sasa hizi Status zote hazina kwa mfano kama zikawa zinafanana na kile kitu kinachoko kwenye chupa zake?
Aha. Sasa hapo ndio maana kuna, yaani ndio maana kuna mimi, unaona mimi nilivyo, muonekano wangu mimi mnene, mfupi, mweusi. Kuna mwingine mwembamba, mrefu, mweupe. Na ndio maana tuna huyu, alafu tuna huyu. Tutamuii vipi mtu ambaye hataki hii? Anataka hii. Ukiona maji ya ndimu, maji ya ndimu yana rangi gani? Ndio maana tuna Status Shironi. Na ndio maana tukikwambia hii ya chocolate unaona maji ni ya chocolate. Hii ni ya pineapple na hii unaona pineapple. Lakini ile ni ya ndimu, kwa hiyo haiwezi kufanana na hii.
Na nimeona hapo umesema original. Sasa original pamoja na hiyo hii Shiro, naona zote
Hiyo Prestige.
zote zinafanana.
Prestige inatengenezwa na aroma of green tea. Unavyoambiwa aroma of green tea, sio kwamba yale majani ya chai ndio yanakuwa yanatengenezwa. Yaani aroma of, yani ina harufu ya green tea.
Okay.
Sisi tunaelewana. Hasa kwenye harufu huwezi ukatengeneza rangi. Sijajua kama harufu zina rangi. Ndio maana unaiona hiyo iko na hiyo, yes, iko hivyo white in term of water. Yaani kila kitu, yani nature yake, vitu ambavyo vimetumika kuitengeneza ndio vitadetermine color. Sisi tumekuja tuko unique kwa sababu tumetaka iwe na uasilia wa chocolate jinsi ilivyo.
Lakini pia hiyo inategemea, kwa sababu sio kila mtumiaji anapenda rangi rangi. Kuna mwingine anaweza akapenda kweli rangi ya pine au mwingine asitake rangi yoyote kabisa. Kwa hiyo ndio maana there is white, there is hivyo, yani kulingana na mahitaji ya mtu. Lakini pia itakuwa nzuri zaidi kwa sababu kuna watumiaji hapa, mkitesti vile mtaweza kuona tofauti ya kila kimoja kinavyozungumziwa na kingine. Kwa tutatumia tu kwa wale ambao tunatumia.
Na hapo umesema kwamba yaani hizi ninavyoziona hizi, sasa alcohol zote ni oil, zote rangi, kama unavyosema mtu akija na kataa.
Sasa kwenye alcohol unaona hizi white, hizi zote zina alcohol.
5 na ina 35. Kilichofanya alcohol imepungua kwenye hiki, hii alcohol yake haiko kwa sababu ni flavored. Kitu kikiwa flavored kinakuwa na utamu utamu, concentration ya utamu. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo kuna utofauti, yani tayari ikishakuwa tofauti kwa sababu hiki hakina chochote. Ndio maana kiko na 40%.
Pure.
Hii sio pure, hii ni flavored.
Yeah. Flavor.
Sijui nimekujibu swali lako.
Kwa hiyo ni kali zaidi kuliko hii.
Kwenye yes, na ndio maana hii 35, hii 40, maana yake tayari hata ukali wake unatofautiana.
Sawa. Kwa hiyo ikiwa tuseme alcohol tuseme ikiwa flavored inapungua kidogo alcohol regarding taste zile zinakuwa zina utamu.
Mara nyingi inakuwaga hivyo, lakini yes.
Sasa kama ukisema zote zinakuwa zina utamu, ile pineapple na pineapple ina alcohol ngapi?
35.
35.
Kwa hiyo zikiwa tayari zina flavor inakuwa inapungua, lakini kama imetengenezwa yote kwa mfano full inakuwa
Orange.
Pure, yes.
Pure.
pure.
Karibuni, nakaribisha maswali.
Asante. Mimi naitwa Shakira. Nataka kuuliza kuhusu Status. Na mpango wa kuja kubadilisha muundo wa chupa au itabaki hivyo? Manake naona zote aina yake ni moja.
Swali zuri. Kwa sasa hivi kwa sababu bado ni wachanga na ndo tuna aim kwenye kukua.
Yeah.
Ukibadilisha muonekano sasa hivi inaweza tukawapoteza wateja ambao tulikuwa nao mwanzo. Lakini pia kwa namna moja au nyingine sidhani kama ni rahisi sana kubadilisha muonekano wa chupa kwa sasa hivi, na ndio maana tumekuonyesha pale kwenye display yetu tuna muonekano ambao kuna chupa za muonekano mwingine, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna mtu hapendi muonekano huo anataka ya chocolate, atakunywa Status Matrix ambayo tunategemea baada ya muda fulani nayo itakuwepo sokoni.
Itaingia
Okay.
Sijui nimejibu swali lako.
Asante.
Karibu sana.
Lakini pia kwa nyongeza zaidi, hii chupa mpaka kufikia hapa, hili sio toleo la kwanza.
Oh.
Kuna matoleo ambayo tayari yalikuwa yameshatoka huko nyuma, wanaenda wanabadilisha manufacturer anaenda anabadilisha kulingana na yeye mwenyewe ambavyo anafanyaje, anaona kwamba hii itakuwa ni best zaidi kuliko nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo one day natumai hata hii pia utaikuta kwenye muonekano mwingine zaidi.
Asante.
Na mimi ningependa kuuliza tena. Ni kwa hapa Tanzania tu tunapata hii Status au kwa nchi za nje?
Kwa East Africa the leading is Tanzania.
Oh.
Oh.
Yes. Sijajua kama I heard about if not Rwanda, Burundi. Lakini mimi I have a customer from Rwanda namuuzia. Kwa hiyo sasa kama Rwanda ipo, kwa nini asinunue huko?
Oh, wow.
Huko huko.
I heard about kwamba nilisikia kwamba wanayo.
Kwa hiyo in East Africa ni Tanzania. Wow.
Lakini sasa kama kuna mtu ananunua huku, maana kwa nini asinunue kule kule?
Kule kule.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana pia hakuna, labda ni rumors. Ila kwa East Africa we are the agents. Yes. Sijajua kwa East Africa nchi nyingine, ila for what I know we are leading.
Keep it up.
Na ningependa kuongea kingine. Sasa kama bosi au ndo mwenyewe yuko kule, kwa ajili gani asikipromote kule kule pia kaendelea kujulikana zaidi?
Labda for more information, Status haiko tu Tanzania. Iko Russia, iko yani kuna countries nyingi ambazo zinatumia. Kwa hiyo kwa huko pia vipo. Tofauti na hapa. Huku tu ndo tunaanza. Unajua pombe nyingi zinakuwa produced nje. Kwa hiyo pia zipo sana kuliko huku. Na kule ni watumiaji wakubwa kwa sababu ya hali ya hewa yao, tofauti na sisi huku. Kwenye baridi watu wanakunywa sana pombe. Mwili ugain joto.
Yaani kuna swali lingine tena. Mimi nilienda kijijini nikamwambia jamani, kuna pombe ya Status, wanakataa waijui. Naendaga kijijini pia kwa labda Kilimanjaro.
Kijiji gani? Kilimanjaro tuko mjini. Bado vijijini hatujafika. Tuko Moshi mjini, tuko Tarakea. Kwa hiyo na ndo tumeanza. Of course hatuna muda mrefu sokoni. Kwa hiyo mainly tuko Dar es Salaam na Mwanza na Dodoma. Hapo tuna maagent ambao ni official agents kabisa. Na kwa Kilimanjaro tuko Tarakea. Lakini bado tunaendelea. Tuna plani za kufika mikoa zaidi ya hiyo ambayo tumeifika sasa hivi. Unapoanza huwezi ukafika kila sehemu. Jitanue sehemu moja hiyo husika, alafu pata matawi mengine.
Yeah.
Mimi
Naomba niulize, nimeona since 1896.
Yes.
Hiyo ni from since from Ukraine, I think.
Yes,
Na what about here Tanzania?
kwa Tanzania since 2019 November.
Since when? Okay.
Yeah. Tumetimiza miaka 2 sasa sokoni.
But you are good in markets.
Sana.
People, they know you. It's like you have 10 years.
2019 November.
Yes.
Ulizeni maswali warembo.
We are trying harder.
Very good.
Samahani, naweza kuuliza swali?
Karibu.
Nataka kujua mtakuwa na mils ngapi?
Kwa sasa hivi tuna mils 700 na 500. Lakini kwa pineapple na chocolate hatuna mils 500 tena sokoni. Ni kwa sababu tulivyoleta sokoni kwa mara ya kwanza, watu wateja, sisi tunaangalia final user. Final user, yani bei zake pia zinapishana kidogo. Kwa hiyo watu wengi hawaonyeshi uhitaji wa mils ndogo, wanaonyesha uhitaji wa, na unavyojua mara nyingi watu wa pombe kali, mtu hatoki peke yake, utatoka kicrew,
Yes. Wanataka wachukue.
Familia.
wanataka wachukue kubwa waweke mezani wanywe. Ndogo ni mara nyingi mtu mmoja mmoja, lakini pia yani most of them hata kwa maagent wetu anajua kabisa kuna mils 700 na 500, lakini anakwambia mimi nahitaji 700 tu. Kwa zilienda zikaanza kuisha zenyewe sokoni kwa mara ya kwanza, zikabakia mils 500. Utokaji wake ukawa ni wa kuchelewa. Kwa hiyo tukaona kabisa demand ambayo iko sokoni ni ya mils 700, na ndio maana hata hizi unazoziona hizi ziko kwenye display, stock hakuna, ziliisha. Kwa hiyo tunaendana na demand za final user. Ndio maana hata hii iko mils 500 na 700, 500 yake bado ipo kwa sababu mzigo bado ulibakia, lakini unavyozidi kwenda zikiisha, sidhani kama tutakuwa na mils 500. It is either tuje kufanya decision za kuja na mils 375 au 200. Kwa hiyo tuwe na hii kubwa kabisa na tuwe na kidogo kile. Ukienda peke yako utachukua cha mils 700, 375 au 200, lakini mkienda crew utachukua mils 700.
Yes.
Yeah.
Ya, kwa hiyo it is either hizi zisiwepo kabisa ziishe, na hizi kwa mpaka zile za hiyo ya original na Shironi na Prestige, tuje to come up na decisions za kuja na mils 375 au 200, au tusilete kabisa tuwe na mils 700. Kwa sababu good enough hizi pombe ni take away. Umeenda sehemu umekunywa, you want to left, unachukua kilicho chako unaondoka nacho.
Yeah.
Hii nimekujibu swali lako. Tuwe na wakubwa tunauzia in wholesale price, wao wanauza in retail.
Yeah. Ulizeni maswali.
Imeisha.
Dada pale uliza chochote. Umeniambia, umesema unafanya kazi 5N. Three 5N.
5 ni nini?
5N status zipo pale zinatokaje dada? Tupe means yako ya kuuza mzigo uishe.
Kwa wateja wa pale wanapenda sana hiyo status ya chocolate. Nishaiuza mara ya kwanza, mteja alipenda na akaja tena akachukua, ni mteja wangu mpaka sasa.
Sasa kwa sababu sisi hatuna product line moja, jitahidi kumshawishi na mteja wako aje na nyingine, ajaribu na nyingine. Na ndio maana huwaga tunafanya promotion, tunakuwa na sampling bottles. Mtu anayekunywa chocolate tunamwambia bwana, tuna hiki, jaribu na hiki. Unakuta anahama, anatoka kwenye chocolate anakuja kwenye kingine, sema ah, kumbe hii ina sukari, mimi nikajua iko hii moja tu, kumbe mnaanza hizi nyingine.
Mama.
Anatoka kwenye hii anakunywa Status Shironi au anakunywa Status Original.
Same to me, nimezoea sana hiyo, huwa sielewi kuhusu hizi.
Na ndio inavyokuwa hivyo mara nyingi. Yaani mteja akishataka hii hapa pineapple,
Ile ni line kwa
ipi? Hii hapa pineapple, ile pale original, ile pale Shironi, ile pale Prestige.
zote tunaruhusiwa kutest.
Yeah, zote mnaruhusiwa.
Ile
Sasa nafikiri kila mmoja atafungua mmoja, atapiga picha hivyo, ataweka kidogo na mwingine tena, ili kila mtu apate picha ya nani.
sijui nianze na
Madam unayo?
Kidogo sana.
Jamani, tunakunywa kutest.
Kutest.
Sasa wewe ukishaonja chupa zote tano inakuwaje?
Kidogo Sana.
Kidogo kwa sababu na testi zote kwa mfano kama mimi.
Ishike chupa kisha
Nataka ni testi zote.
Wewe.
Cocktail.
Haya, imetosha, usiongeze tena.
Onekana mzoefu. Onekana mzoefu.
Unasikiaje flavor? Unaipata vizuri?
Kweli cha
Unaweza ukabeba chocolate, ukabeba original, ukabeba shiro, whatever the case, au ukabeba milk, ukabeba like.
Mimi pia natamani kupata picha na hizi.
Hiyo brand
Geuza hivi nani?
Kwa brand.
Upande huku.
Mimi ile ya lemon ile nitabadilikia.
Alafu ile ya lemon nataka ni test.
Ile ya lemon nahisi nitarudia. Yes.
Nasemaje? Mimi situmii pia pombe. Lakini tumesema hizi ni tamu. Kwa hiyo nilikuwa nauliza yani ina utamu.
Moja moja.